Amini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.
Nimefurahi kuona vijana wangu wako pale nyuma. Hebu njooni hapo watoto wangu, njooni. Njooni hapa. Njooni, njooni. Nipe tano za juu mwanangu. Tano za juu na wakubali sana. Hapa ni nyumbani kwenu, sawa eh? Nimefurahi kuwaona. We mcheza mpira wewe. Ha? Asante sana. Nipe tano za juu mwanangu. Tano za juu na wakubali. Haleluya. Sema amen. Amen. Tuwapigie makofi basi mazuri pamoja na vigelegele. Msiogope, tutakula pamoja, sawa? Asante sana, asante sana. Hao ni watoto wa Mungu ambao Bwana anawaandaa kwa ajili ya mambo makubwa ndani ya taifa letu na familia zetu kwa siku ya kesho. Ndani ya miaka michache ijayo mbele, Baba anabadilisha historia. Sema mimi nakubali sikie. Na Mungu ameniambia tuweze kuwa nao, tule, tunywe kwa pamoja na tuweze kutoa mkono wa shirika kwa ajili yao.
Usifiwe Yesu. Wema wako wanitazama. Wewe ndiye wanitazama kama mboni ya jicho lako. Usifiwe Yesu. Ewe Bwana, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye mchungaji wangu tena kiongozi wangu, wanitazama kama ya jicho lako.
Nyosha mkono tuwaombee. Hawa ni taifa la kesho. Tuna viongozi.
Amen.
Mbegu inayopandwa leo, kuna wachungaji wako humu ndani.
Amen.
Kuna manabii wazuri zaidi ya Joshua Makondeko.
Amen.
Kuna wafanyabiashara kina Mo, kuna viongozi kama kina Kassim Majaliwa.
Amen.
Kuna marais wako humu ndani.
Amen.
Mungu haangalii jana yetu, Mungu anaangalia leo yetu na kututengenezea kesho zetu.
Oh yes.
Wapenzi watazamaji wa Eagles Television, angalia, hichi ni kundi kidogo sana kati ya huduma kubwa ambayo Mungu amenipa ya kuweza kuwahudumia watoto wanaoishi katika mazingira magumu.
Amen.
Tunao, ninyi mmetokea Ubungo Darajani au wapi? Darajani hapa, si ndio? Mnalala pale?
Ndio, ndio, ndio.
Mnaishi pale pale? Mnalala wapi?
Chini ya daraja.
Chini ya daraja. Mnakula wapi?
Si ndo hivyo, tukiomba tukipata hela kula ndo tunakula.
Wakiomba wakipata ile ya kula ndio wanakula. Mnapata mavazi wapi?
Mimi sasa sijapewa kitu chochote, ila wenzangu wote wamepewa.
Na wewe nani, matibabu mnapata wapi?
Baba hospitali.
Kuna mtu anajitolea?
Hamna.
Hamna, mnaenda tu?
Eh.
Na pale chini ya daraja mmelala kwa muda gani?
Muda tu.
Muda tu. Ni kwamba mnapenda kukaa pale au inawalazimisha? Eti inawalazimisha kukaa pale?
Ndio.
Au mnapenda?
Hatupendi.
Eti mnapenda?
Hapana.
Hampendi.
Ndio.
Ndugu zangu wa Tanzania, hawa ni watoto wa mama zetu na baba zetu.
Amen.
Mara zote ninapowaona moyo wangu unagubikwa na uchungu na machozi. Nao wanastahili kuvaa vizuri kama Makondeko alivyovaa. Wanastahili kulala kwenye nyumba kama watoto wako wanavyolala. Wanastahili kula, wanastahili kusoma. Angalia umri huu. Hawa sio kwamba wataki masomo, wanapenda kusoma. Namna ya wanavyoweza kusoma hamna. Na Mungu amenipa wito na mzigo kwa ajili yao. Kama tutakuwa katika madhabahu yetu tunakula na kunywa pamoja nao.
Amen.
Na hawa ni robo tu ya kati ya wale ambao Mungu amenituma niweze kuwahudumia.
Amen.
Ningependa kukuomba, anayemsaidia maskini anamgusa Mungu.
Amen.
Hawa ndugu zetu, kuna siku moja ni furaha yetu Tuweze kuwa na sehemu ya kulala, tuweze kuwa na chakula panapoitwa leo, tuweze kuwa na mavazi kama hivyo unavyosikia. Sio kwamba wanapenda, hawataki, lakini mazingira yanawalazimisha. Baba akaniambia, nenda kawaguse watoto wanaoishi katika mazingira magumu. Juzi Jumatatu tulikuwa na baadhi walikuja, walitokea Manzese. Leo tuko na waliotoka Ubungo. Siku ya Alhamisi ya wiki ijayo tutakuwa nao hapa zaidi ya 200, tukila na kunywa na kufurahi kwa pamoja na kuweza kutoa mkono wa ushirika. Angalia hawa, hata ukinunua dawa ya mswaki, hata ukinunua nyama na tukapika na wakala, hata ukinunua nguo, utakuwa umegusa mboni la jicho la Mungu. Kama tuna uwezo wa kulala na kula na kunywa, tuna uwezo wa kuwavisha, tuna uwezo inawezekana. Piga kelele, sema inawezekana.
Inawezekana.
Na kwa hiyo mimi kama kaka yao, mimi kama kiongozi wa kiroho, mimi kama baba yao na mimi kama rafiki yao, Mungu amenitoa kwenye mazingira haya. Kwa hiyo ameniambia, kumbuka kule nilipokutoa, nataka uende ukafanye, watoe, na wao nataka niwatengeneze waweze kuwa bora kama ulivyo bora.
Amen.
Nini ambacho namaanisha? Unaweza ukajiunga pamoja nasi kupitia Eagles Television, ukachangia kupitia kuwahudumia watoto, ukanyosha mkono wako tukawafikia hawa viumbe vyenye nguvu vyenye matokeo.
Yes.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mbeya.
Wewe?
Mbeya.
Wewe?
Mbeya.
Wewe?
Mkoa wa Mara.
Mara. Wewe ni Mkuria? Wewe?
Mbeya.
Wewe?
Dodoma.
Wewe?
Tabora.
Wewe?
Tabora.
Wewe?
Iringa.
Wewe?
Mbeya.
Mbeya. Wewe?
Mbeya.
Hii sauti za Mbeya, eh?
Iringa.
Iringa. Kwa nini wa Mbeya mmekuwa wengi? Kuna mmoja alitangulia alafu akaanza kuwaita wenzake, si ndio? Kila mmoja Alikuja kivyake.
alikuja kivyake.
Na pale mko wengi, ninyi ni kama robo tu, si ndio? Ha? Si ndio watoto wa baba? Sasa angalia, tukigusa hii jamii, tumegusa familia nyingi, tumegusa mikoa mbalimbali na tumegusa mazingira mbalimbali. Mama wa huyu mtoto ni kama mama yangu, anatamania kulamba asali kutoka kwenye mkono wa mtoto wake.
Yes.
Na hii itawezekana tu tukishikana mkono kuweza kuwahudumia. Mungu amenipa mzigo kama ulivyosikia watumishi wenzangu wanazungumza kwenye TV na kuweza kuwahudumia, na tumeanza kuwahudumia, na tutakuwa tunakula nao na kunywa nao na kugawa na kuwashika na kutoa mkono wa shirika kwa kila ambacho Mungu anatuwezesha. Unaweza ukawa sehemu ya uwezesho wa kubadilisha mazingira ya watoto. Na ukifanya hivyo, mtoto mwenzako muone kama mtoto wako, Mungu atakubariki. Naamini kuna watu ambao mnatamani kufanya lakini hamjui mfanye wapi. Basi madhabahu ipo kwa ajili yenu, mnaweza mkafanya na Mungu atawatenda kwa mema. Tutakuwa tunakuwa na huduma pia ya kuwahudumia madereva bodaboda, wanafanya kazi kubwa. Sisi hapa tuko Ubungo Riverside, kuanzia external, kuanzia kule Mwananchi mpaka Ubungo Darajani, wote tutakuwa tunakula nao pia wiki ijayo, tukila na kunywa na kushare kwa pamoja kile ambacho Mungu ametupa. Basi unaweza ukashiriki. Hawa wakimaliza sasa hivi tu, kuna chakula kimeandaliwa tayari, tutakula nao kwa pamoja tunapowaombea baraka na kuachilia wanaporudi kule, japo mioyo yetu inauma, lakini sio muda mrefu Mungu atatusaidia, watarudi huko, watalala gorofani.
Amen.
Katika jina la Yesu nakupenda, na unaweza ukajiunga pamoja nasi kupitia hizo namba unazoziona kwenye TV kuweza kuwafikia. Nyosheni mkono tuwaombee. Mwenyezi Mungu, ninawaombea wanangu.
Amen.
Ninawapenda mno, nimefurahi kuwaona.
Amen.
Na wakabidhi chini ya mkono wako ulio hodari.
Amen.
Wakumbuke Bwana.
Amen.
Naona wametoka Tabora, wametoka Mwanza, wametoka Mara, wametoka Mbeya, wametoka Iringa, wametoka maeneo mbalimbali. Hawa wazazi wanatamani kuona matokeo kwa watoto wao.
Amen.
Mimi kama mzazi ninawaombea.
Amen.
Waachilie baraka na neema juu yao.
Amen.
Na hii madhabahu ikae madhabahu yao.
Amen.
Humu ndani kuna viongozi wa serikali.
Yes.
Humu ndani kuna viongozi wa kisiasa.
Amen.
Humu ndani kuna wanasheria.
Amen.
Humu ndani kuna wabunge, kuna walimu. Humu ndani kuna manabii kama mimi.
Amen.
Humu ndani Mungu kuna wakulima. Humu ndani kuna wachungaji.
Amen.
Wabarikiwe na neema iachiliwe.
Amen.
Tunawaombea na tunawapenda.
Amen.
Kawatende kwa mema katika jina la Yesu.
Amen.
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 Haya, nikumbatie. Lavi wewe nikumbatie tu, usiogope. Haya. Wapi, nyosha mkono wako, imba nao.
Yesu alisema wacheni watoto waje kwangu, maana ufanyesha upendo kwa watoto. Alionyesha upendo kwa watoto. Mtoto mwenzio muone kama
Nawapenda, nawapenda eh? Asante. Gathering of Eagles na Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, maana tumeshinda kabla ya kushinda. Makofi na vigeregere kwa ajili yao. Umetisha, umetisha, nipe taa, weka hiyo ngoma.
Oh, Mwanza Wasukuma wanasema mwana wa Nzengo no mwiyo.
Hatuamini katika kushindwa, tunaamini katika kushinda.
Eagles Television, hatuamini katika kushindwa, tumeshinda kabla kushinda.